Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa Rais William Samoei Ruto ametoa wito kwa wafanyabiashara wa Japani kuwekeza katika sekta ya viwanda, kilimo na teknolojia nchini Kenya. Akihudhuria mkutano wa kibiashara nchini Japan inayojulikana kama Jukwaa la Biashara la Kenya na Japani, Rais ameeleza kuwa pana haja ya uwekezaji zaidi katika sekta ya kilimo. Nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Rais amesema utekelezaji wa ajenda ya serikali ya mabadiliko ya kiuchumi ya bottom up imefungua fursa nyingi katika kilimo, viwanda na teknolojia.
To make the right decisions.
Amebainisha kuwa ushirikiano huo utatoa matokeo ya ushindi huku makampuni ya Japan yakipata wafanyikazi wenye ujuzi wa hali ya juu wa Kenya wanaohitaji fursa.
The median age in Africa is about 20. And for example, in Kenya, we are investing $5 billion every year in the education, training of those young people. The workforce of the future is in our continent. The workforce of the future, the people who will work in your corporations, in your companies.
Rais Ruto vilevile amesema Kenya iko tayari kuwa kitovu cha wafanyikazi wa Afrika kutokana na idadi ya vijana wenye umri wa wastani wa miaka 20, ujuzi, taaluma na bidii.
Innovative, skilled, professional labor force. You start in Kenya. That is where your labor force will be.
And management. And in addition to this, the Abe Initiative, which trains young people, has been training some 200 young Kenyans over the years. And I should point out that this is the highest number in African countries. And I believe our partnership has reached an even higher level in recent years. And Mombasa, of course, starting with the construction of an international airport and bridges in the 1970s. We've been working.
Waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi akiwa kwenye ziara hiyo, vilevile amesema serikali imetambua umuhimu wa Wakenya walio ughaibuni na kuwa wizara inaangazia sera mwafaka ya kufaa Wakenya walio mataifa ya kigeni kwa kubuni nafasi bora ya kuwekeza nchini Kenya.
Hesitate to take the Kenya government to court. That is how strong our judicial system has become. And in the process, the government follows the due process and responds to any issues that require judicial arbitration. So we are a country that respects the rule of law.
Based on our 60 years of cooperation, the government of Japan will continue to work closely with Kenya, an important like-minded country, to further develop this relationship, including in the business sector.
Nikiarifia Runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.